Hapa ni Oljoro na hapa ni katika shule ya msingi Sitti Mwinyi. Mwaka 1991 aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya pili, Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi alifika hapa kwa lengo moja tu la kuizindua shule hii ya msingi Sitti Mwinyi rasmi. Kwa namna yoyote vile alivyoona, aliomba shule hii ipewe jina la mkewe kwa maana ya Sitti Mwinyi, na kwa sasa inatambulika kwa jina la shule ya msingi Sitti Mwinyi.
Tuna wanafunzi 185, kati yao wavulana ni 113 na wasichana ni wako 72. Na kutokana na jiografia ya eneo hili kwamba shule haichukui tu wanafunzi ambao ni watoto wa wanajeshi pekee, kutokana na mahusiano mazuri wanachukua pia na raia kutoka vijiji jirani. Shule imekuwa ikifanya vizuri, imekuwa inafaulisha kwa 100% na hata mwaka jana tulishika nafasi ya 3 kimkoa.
Kuona ni kuamini. Afande Jenerali Mkuu wa Majeshi Jenerali Jacob John Mkunda akiwa na miezi 3 hivi tangu kuteuliwa kwake na akiwa mkuu wa majeshi wa 9 katika orodha ya wakuu wa majeshi wote katika ardhi ya Tanzania, anafika hapa na yeye anaongeza nguvu kwa kile ambacho kimeanzishwa na shule ya mafunzo ya awali ya kijeshi RTS Kihangaiko kwa kutoa shilingi milioni 15.
Yote hii ni katika kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais za kuhakikisha kwamba shule zetu zinakuwa na ubora ule unaotakiwa. Sasa pamoja na haya kuna viti, kuna tenki, lakini kuna ukarabati umefanyika kwenye jengo. Najua mahitaji bado yapo mengine, yapo mengi. Kwa hiyo na mimi naomba niwaongezee tena milioni 15 ili muangalie pale ambapo bado pamebaki nyuma kidogo muweze kuendeleza.
Shughuli zilizofanyika ni kuweka majengo kuwa safi kwa kupaka rangi na kuondoa samani za ofisini. Mwanzo kulikuwa na viti vya plastiki ambavyo vimechakaa. Tumejenga mnara kwa ajili ya kuweka tenki la maji. Ununuzi wa tenki la maji lita 5,000 na ununuzi wa samani za ofisini.
Jeshi la Wananchi wa Tanzania kupitia shule ya mafunzo ya awali ya kijeshi RTS Kihangaiko linabisha hodi hapa na kufanya ukarabati mkubwa ikiwemo upakwaji wa rangi wa majengo yote ya shule hii ya msingi Sitti Mwinyi, pasi kuacha ununuzi wa thamani kwa maana ya furniture za ofisi ya mwalimu mkuu pamoja na ofisi ya walimu.
RTS Kihangaiko walianza kwa kutoa misaada kukarabati shule hii kama mnavyoiona, imepakwa rangi vizuri, imewekwa thamani kama viti na kuboresha huduma za maji katika vyoo. Jenerali Mkunda ambaye ndio mkuu wetu wa majeshi ameguswa na akaamua kwa moyo wa dhati kabisa na kwa adhima aliyoikusudia kwamba lazima shule hii aweke alama. Anarudisha fadhila kwa Watanzania ambao wanaendelea kushirikiana na jeshi lao.
Kwa fenicha hizi kwa kweli imeamsha hamasa upya ya mimi kama mkuu kuendelea kutimiza majukumu yangu ya kila siku.
Hivi hali ilikuwaje kabla ya thamani hizi?
Hali ilikuwa ni ya kawaida, isiyoridhisha kwa sababu tulikuwa tunatumia viti vya plastiki.
Hivi vya baa hivi?
Ya. Kiti changu kilikuwa ni kiti cha plastiki, lakini kwa kweli saa hizi kama unavyoona
unazunguka zunguka kama waziri.
Kwa kweli nashukuru sana jeshi la nashukuru sana jeshi.
JWTZ kupitia RTS Kihangaiko wameanza. Afande Jenerali Mkuu wa Majeshi Jacob Mkunda naye amefika hapa kuiona ni kwa namna gani shule hii ya msingi Sitti Mwinyi inaweza ikasaidiwa kwa namna yoyote ile.
Jeshi limefungua njia, kwa hiyo tunaomba wadau mbalimbali wanaotutazama saa hizi, kuna viongozi, wanafunzi waliosoma hapa, ni wito kwao kwamba jeshi limefungua njia. Tunawakaribisha wadau mbalimbali kuja kuendelea kuleta maendeleo zaidi katika shule yetu. Majengo yetu yalikuwa yamechoka sana, kwamba shule tangia ilivyojengwa ukarabati ulikuwa haijapata nafasi ya kufanyia ukarabati, lakini tunashukuru jeshi imeweza kuliona. Tunashukuru mkuu wa majeshi, tunashukuru shule ya RTC Kihangaiko waliweza kuona.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.